Uchaguzi wa meya na naibu meya katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam umekamilika, ambapo aliyekuwa mgombea wa nafasi hiyo Bwana Charles Kuyoka wa Chadema pamoja na Saidi Kumbilamoto wa CUF wamechaguliwa kuongoza halmashauri hiyo wakiwashinda upinzani wa CCM.
Awali, kabla ya kufanyika kwa uchaguzi huo, kulikotokea hali ya mvutano baina ya wajumbe wa mkutano huo baada ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mngurumi kutoa ufafanuzi kuhusiana na ushiriki wa wajumbe wa viti maalum kutoka vyama vya CCM na Chadema, hali ambayo ilimlazimu mkurugenzi huyo kusoma tamko la serikali lililotolewa kupitia wizara husika.
Na katiba ya mwaka 2010, muundo wa serikali ya mitaa ya Zanzibar na muundo wa serikali ya mitaa ya Tanzania bara si jambo moja.
Baada ya ufafanuzi huo, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi waliamua kususia uchaguzi huo kwa madai kuwa haukuzingatia huru na haki kwa kutowaruhusu baadhi ya wajumbe watatu ambao ni wabunge wa viti maalum kutoka visiwani Zanzibar, wakisema kuwa wabunge hao wana haki ya kushiriki uchaguzi huo. Baada ya mkurugenzi huyo aliamuru kuanza kwa zoezi la upigaji wa kura kwa baadhi ya wajumbe ambao walikuwa wamesalia kwenye ukumbi huo wa Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo mwishowe Bwana Charles Kuyoka alitangazwa kuwa meya mpya wa Ilala pamoja na diwani wa kata ya Vingunguti Saidi Kumbilamoto akitajwa kuwa naibu meya wa manispaa hiyo.
Charles Vincent Kuyeko, huyu ni wa Chadema. Matokeo: Heri Mohamed Kessy, CCM 0. Charles Kuyeko, Chadema 31.
Akizungumza baada ya kukamilika kwa uchaguzi huu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na mwanasheria wa chama hicho Tundu Lissu walikuwa na haya ya kusema.
Kubwa kwa meya na naibu wake, kwa madiwani, kama ilivyokuwa kwa wabunge wetu wote na viongozi wote ambao wanatokana na umoja wetu wa Ukawa. Jambo la kwanza ni uadilifu. Tuna imani viongozi ambao wamechaguliwa kutoka katika umoja wetu wa Ukawa wana wajibu mkubwa sana wa uadilifu katika kuongoza kwao.
Wabunge kutoka Zanzibar sio wabunge wa Dar es Salaam, hawakupaswa kuwepo hapa in the first place. Lakini la pili ambalo waliambiwa pale na wakatoka wamenuna ni kwamba masuala ya local government, masuala ya serikali za mitaa sio masuala ya muungano. Kwa sababu hiyo hawakupaswa kuwepo hapa. Hao sio haya masuala ya ubunge wao na masuala ya local government ya Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Hawakupaswa kuwepo.
Fauzia Yusuf, Channel 10.